Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Haji Manara pamoja na Mange Kimambi. Haji Manara bwana yuko huko Marekani, lakini bado yuko anatembelea sehemu zingine zingine. Na Mange Kimambi analalamika kwamba kwa nini Haji Manara bwana haendi LA, haendi Los Angeles. Anatembelea tu sehemu zingine ambazo ni vijijini vijijini. Unaona bwana, lakini Haji Manara naona amekuja hapa na kumjibu Mange Kimambi kuhusiana na hizo shutuma ambazo Mange Kimambi ameweza kumpatia Haji Manara, kwa sababu Haji Manara bwana alienda kule na akawa ametangaza kwamba jamani, mnataka nikionana na Mange Kimambi nimfanye nini? Nimuoe? Atakubaliana na masharti yangu, atakubali ni control up yake, atakubali kuishi na mimi kwa kufata misingi na kanuni zangu, ambapo anasema kwamba mnanishauri kitu nikikutana naye nimfanye nini? Nimfanye nini? Maana mimi ndo mtu kaniposti mara nyingi sana na kunizushia sana kuhusu kuchafua hali ya hewa. Au nioe tu yeye tupate kulea watoto. Anasema au nimuoe tu na yeye ili tupate kulea watoto. Anasema kwamba atakubali masharti yangu na kutodhihaki viongozi wangu, maana mimi na CCM huwa huna la kunieleza. Ataniposti tena kwa umbea wake, nikichafua hali ya hewa atamezea app yake nita control mimi. So huu ni ujumbe ambao nishaga kuletea kitambo, au sio? Sasa kuna posti nyingine ambapo Haji Manara aliweza kuposti akiwa hapa North Carolina huko USA, na akaja tu akaandika kwamba popote nitakapokuwa mimi na mwananchi na jezi yangu nitaivaa ndani ya USA. Anasema anajivunia sana kuwa mwana Yanga na nilichelewa sana kujiunga na klabu hii kubwa na bora, Bugatti World Tour. Sasa Mange Kimambi akaja akacomment hapo kwa kusema kwamba mbona uko Marekani vijijini? Mbona uko Marekani vijijini? Njoo huku kwa mastaa bwana. Msemaji mkubwa kama wewe unakujaja Marekani halafu unaenda vijijini? Njoo huku bwana, twende Rodeo Drive uninunulie begi ya Chanley. Unaona bwana. So hapa Mange Kimambi anamwambia njoo twende Rodeo Drive, twende ukaninunulie begi ya Chanley, au sio? Sasa hapa Haji Manara akaja akamjibu Mange Kimambi kwa kumwambia kwamba kwanza natembelea familia alafu ndo nyie waomba Mungu, kwamba kwanza natembelea familia alafu ndio nyie waomba Mungu muje kunidhulumu visenti vyangu. Unataka begi ya Chanley peke yake au na niniliu? Unaona bwana, kwamba unataka begi ya Chanley peke yake au na niniliu, yani maana yake na kusex pia. Ambapo yeye akaja akasema kwamba utani utani Haji Manara kiutani utani tu Haji Manara atamuoa Mange Kimambi. Kwa sababu kwamba Mange Kimambi wewe naye anasemaje? Anasema Mange Kimambi wewe naye hisia zinakusumbua ukwenda huko. Mwingine pia akaja akasema Mange Kimambi kivumbi leo. Kwa sababu kwamba Mange Kimambi atakuja tu usijali, atakuoa kabisa. Kwa sababu kwamba Haji Manara anataka na naniliu huyo. Anasema kwamba malizana naye. Akaja akasema Mange Kimambi anasema kwamba kumekucha, Mange Kimambi na Manara wanatarajia kuchafua hali ya hewa. Kwa sababu kwamba Manara mpe na naniliu, anasema tena hakikisha haya bwana. Mwingine pia akaja akasema kwamba naniliu atakubali kweli. Pia akaja akasema kwamba nasemaje, Haji Manara nyuchi zitakuua. Pia akaja akasema Mange Kimambi I love this. Walai, no hard feeling. Mtu aelewe ile ni kazi. Mnachambana alafu maisha yanaendelea. This how adults handle stuffs. Anasema sio mtu una create uadui na wakati huyu anatumiwa tu na yeye yuko kazini, kazi yake kuripoti. Yakaja akasema semaje linalokula bata kuliko wote. Yakaja akasema kwamba kidude, kwa sababu kwamba Chanley kama Chanley. Yakaja akasema sema nini Mange Kimambi, hawa watu wasikuchukie bwana, inabidi wakuzoe tu dada huko kazini. Kwa sababu Mange Kimambi sasa hapo ni vijijini, si bongo tunaishi dunia, sisi bongo tunaishi dunia ngapi? Maana hamna mji mzuri kama huo bongo.
Mwingine pia akaja akasema kwamba mimi nilitaka kusema hivyo hivyo pia Mange Kimambi, mbona amekomea USA vijijini? Lakini Haji Manara anasema kwamba nimeenda kwanza kusalimia ndugu zangu, alafu nyie ndo nyie wenzangu na mimi muje mnifirisi. Kabla nyie wenzangu na mimi kunifirisi, imebidi kwanza nikatembelee ndugu zangu. Mwingine pia akaja akasema kwamba nimependa hilo jibu, kwa sababu kwamba nenda kwa Mange Kimambi bwana akashushe askari, sio maana gani? Kwa sababu kwamba Haji Manara nenda Haji ukakutana na Mange Kimambi bwana, tufurahi. Mange Kimambi hana neno huko kwao, nasikia ni mpole sana na ni mkarimu. Ukikutana naye kwao ni mkarimu sana, ila ukija Bongo kuchafua hali ya hewa ni kama kawaida. Na bwana mwingine pia akaja akasema kivumbi leo. Kasa kwa Mange Kimambi ila ukikutana naye umwambie amekonda sana, apunguze kula mamelungi yale chakula. Na mwingine pia akaja akasema kwamba tuachie Mange Kimambi wetu bwana. Kwa sababu Mange Kimambi anaogopa kugongwa magari, mshamba wa jangwani huyo. Mwingine pia akaja akasema Mange Kimambi mara pap, Mange na Manara wamechafua hali ya hewa. Pia akaja akasema Mange Kimambi ila Mange da, anasema kwamba huyu kubuku angesumbua sana, bora umempa za uso mapema kwamba yuko Marekani vijijini. Pia akaja akasema hiyo kweli aisee, vijijini mpaka anapiga picha barabarani. Anasema kwamba hapa kama Kisamvule na Dar es Salaam naona. Mwingine pia akaja akasema pia kwamba kumbe hana lolote Manara kama Manara kama spia ndo spy. Anasema mbwembwe golikipa wa zamani ameenda USA kijijini, yani amefikia vikindu na jezi lake hilo kama game za watoto. Kwa sasa kwamba Haji Manara mwana kulitafuta mwana kulipata. Utake nini kaka Haji Manara? Elewa neno na niliu.